Bwana, uchunguze moyo wangu, unijaribu, uone kama kuna uovu wowote ndani yangu. Badilisha yote ambayo ni mabaya katika tabia yangu na wema katika wako. Panda tunda la Roho wako ndani yangu na lifanye lisitawi. Nisaidie kukaa ndani yako Yesu, ili nizae matunda maishani mwangu. Ninakualika Roho Mtakatifu, unijaze upya na upendo wako leo, ili uweze kutiririka kutoka kwangu na kuingia katika maisha ya wengine. Ulisema katika neno lako, acheni amani ya Kristo itawale moyoni mwenu. Wakolosai 3:15. Ninaomba kwamba amani yako itawale moyo na akili yangu kwa kiwango kama hicho, kwamba watu wangehisi wanapokuwa karibu nami. Nisaidie kufuatia mambo yaletayo amani na mambo ambayo mtu anaweza kujengana kwayo. Warumi 14:19. Nipe furaha ambayo kukujua wewe huleta. Nifanye niwe mvumilivu kwa wengine ili niakisi tabia yako kwao. Nisaidie kuwa mkarimu kila inapowezekana. Wema wako na utiririke ndani yangu ili nifanye wema kwa kila mtu. Unifanye kuwa mtu mwaminifu ili niweze kutumainiwa katika mambo yote. Nisaidie niwe na upole na upole wa Kristo ili nipate kuonyesha roho yako ya upole. Wakorintho wa pili 10:1. Niwezeshe kujidhibiti katika mawazo, maneno na tabia zangu. Mahali ninapohitaji kupogolewa ili kuzaa matunda zaidi, ninajisalimisha kwako. Jua kwamba bila wewe siwezi kufanya chochote. Wewe ni mzabibu na mimi ni tawi. Ni lazima nikae ndani yako ili nizae matunda. Nisaidie kufanya hivyo. Asante kwa ahadi yako kwamba nikikaa ndani yako na neno lako likikaa ndani yangu, naweza kuomba ninalotaka na nitatendewa. Yohana 15:7. Asante kwa ahadi yako inayosema nikiomba nitapokea. Yohana 16:24. Niwe kama mti uliopandwa kando ya mito ya maji yako yaliyo hai, ili nipate kuzaa matunda kwa majira yake yasiyonyauka. Zaburi 1:3. Katika jina la Yesu ninaomba kwamba tunda la Roho wako likuwe ndani yangu na litambulike waziwazi na wote wanaoniona, ili likutukuze wewe. Amina.